Kwa majina naitwa Jerome Jumanne Mwamuliamba, ni mwanafunzi wa udaktari wa binadamu mwaka wa 4 kutokea katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nilitamani nizungumze kidogo kuhusiana na swala la ufanyaji wa mazoezi. Lakini kabla ya kwenda direct kwenye swala la ufanyaji wa mazoezi, nilikuwa naomba nielezee kidogo kuhusiana na hili swala. Right now tukiangalia kwenye jamii yetu, hasa tukiangalia kwenye shirika la Umoja wa Afya Duniani, I mean WHO, ukiangalia moja ya leading threat kwenye jamii zetu, tunategemea baada ya miaka 50 ijayo NCDs ni miongoni mwa matatizo ambayo tunategemea kuyakabili sana, kwa maana ya kwamba non-communicable diseases. Ninapoongelea non-communicable diseases naongelea matatizo kama diabetes, obesity, hypertension na aina ya magonjwa kama hayo, magonjwa ambayo hayawezi kuambukizwa, lakini magonjwa ambayo yanatokana na asilimia kubwa ya aina ya maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo kwa sababu lifestyle ni mchango, unaweka mchango mkubwa sana kwenye magonjwa haya. Kwa hiyo nilitamani niongelee direct kutokea kwenye hii changamoto, swala la ufanyaji wa mazoezi. Miongoni mwa solution kubwa za magonjwa ya NCDs ambayo ni miongoni mwa leading threat up to 50 years to come ni ufanyaji wa mazoezi. Mtu ukifanya mazoezi unajiepusha na mambo mengi sana. Jambo la kwanza utajiepusha na upatikanaji wa magonjwa kama haya, kwa sababu magonjwa kama kisukari, magonjwa kama pressure, magonjwa kama wingi wa uzito, I mean uzito mkubwa, obesity, ni magonjwa ambayo endapo utakuwa na mfumo mzuri wa maisha ambao unahusisha ufanyaji wa mazoezi, utakusaidia kwa asilimia kubwa sana kukaa mbali na magonjwa haya, kwa sababu mazoezi kwanza yatakujenga kiafya, yatakujenga kiakili, lakini vile vile hata ufanyaji wa kazi wa mifumo ya mwili itakuwa very conducive kujiepusha na kukaa mbali na magonjwa kama haya. Kwa hiyo naomba niisii na kusisitiza sana jamii yetu, kwa sababu muda tuliokuwa nao ni muda mfupi sana. I know ratiba ni nyingi, mtu unaweza kuwa uko very busy na shughuli za ofisini, very busy na shughuli za kiuchumi na shughuli aina nyingine za kimaisha, lakini tunaweza tukatenga hata dakika 30 kwa siku tukaweza kufanya mazoezi. Inapendeza sana tukifanya mazoezi, kwa sababu miongoni pia matatizo ambayo hata katika sekta yetu ya afya hapa nchini kwetu Tanzania ambayo tunategemea baada ya miaka 50 inaweza ikawa tatizo kubwa ni swala hili la non-communicable diseases. Kwa hiyo nawasihi sana jamii yangu tujitahidi sana kufanya mazoezi kwa muda ule ambao tunaupata. Asante sana.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.